Klabu ya Simba imeweza kutaja siku ambayo itaweza kuzindua jezi zake rasmi na imeitaja siku ya tarehe 27 ya mwezi Agosti kuwa ndo siku ambayo itaweza kuzindua jezi hizo. Na Simba imeweza kuyabainisha hayo kupitia msemaji wake Ahmed Ally ambaye ameweza kuzungumza na waandishi wa habari huko jijini Dar es Salaam, ambapo ameweza kubainisha kuwa siku ya tarehe 27 ndo siku ambayo jezi hizo zitazinduliwa, na utofauti wa jezi hizo na jezi za msimu uliopita ni kwamba jezi hizo kifuani zitakuwa na mdhamini wa Betway, tofauti na zile ambazo msimu uliopita zilikuwa na mdhamini wa MBet ambaye alikuwa akidhamini klabu hiyo ya Simba Sports. Kwa hiyo sasa hivi jezi hizo zitakuja kitofauti, na pia Ahmed Ally ameweza kusisitiza kwamba jezi hizo zitakuwa hazijawahi kuonekana popote pale duniani, kwa maana kwamba hamna mtu ambaye atakuwa amewahi kuziona jezi hizo, na amewasisitiza tu wana Simba pamoja na wana michezo, wapenda michezo Tanzania nzima waweze kufika katika ukumbi wa The Superdome katika siku ya tarehe 27 wakiwa na kiasi cha shilingi 45,000 za Kitanzania ili waweze kupata jezi hizo kama vile ambavyo wao watahitaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba ndo mpango wao uko hivyo, lakini pia mpaka hivi sasa klabu hiyo ya Simba ipo kule katika nchi ya Misri ambapo inaendelea na kambi yake, lakini siku hii ya leo ipo katika mchezo wa kirafiki ambao itakuwa ikicheza huko dhidi ya klabu ya Al Zof ambayo inatoka pale pale katika nchi hiyo ya Misri, na taratibu inazidi kuendelea kujipanga na ligi kuelekea msimu ambao unakuja, ikiwa mpaka hivi sasa imeshaweza kusajili wachezaji kadhaa, lakini pia lile dili la mchezaji Neo Maema limeweza kufanikiwa na mchezaji huyo kwa kuwa timu yake imeshaweza kutoka katika mashindano ya CAF, basi hivi karibuni ataweza kujiunga na timu hiyo huko nchini Misri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mpaka hivi sasa kinaendelea pale katika timu ya Msimbazi, ambapo wacha tusubiri na tuone ni kitu gani ambacho kingine kitakachoendelea kujiri. Watakuja na kutuambia na kisha tutaweza kuambizana kama kawaida.